Habari, ngoja tuangalie propaganda ambayo inaenezwa na viongozi hawa wawili kutoka Marekani na Israel. Ukiyasikiliza maneno ya Benjamin Netanyahu pamoja na maneno ya Donald Trump juu ya kuanzisha kwao vita hii iliyoanza siku hii ya leo tarehe 28 Februari pale Iran, utaona kabisa ni kwamba wanataka kutengeneza saikolojia za Wairan ili ziweze kufanya vile ambavyo wao wanataka. Kivipi? Sikilizeni waambieni. Hawa Marekani na Israel kwa muda mrefu sana wamekuwa wakitaka kuidondosha hii serikali ya Iran. Na hii serikali ya Iran sasa hivi iko madarakani kwa miaka 47. Fikiria, Marekani imekuwa ni rahisi kudondosha serikali nyingi tu, lakini kwa nini imekuwa ni ngumu kuidondosha serikali hii ya Iran kwa miaka 47? Kwa sababu hawa watu wametengeneza mfumo. Ukimdondosha mtu mmoja, yani ukimtoa kiongozi mmoja pale, ukasema unamtoa Ayatollah Ali Khamenei, unakuwa bado hujafanya kitu mpaka uuvunje mfumo mzima. Na ule mfumo sasa ukiutoa unamweka nani? Pia hilo nalo ni jambo lingine la msingi ambalo linatakiwa liangaliwe. Kutokana na hilo, imekuwa ni kazi sana kuidondosha hii serikali. Nataka niwaambieni kitu kwa watu ambao hawafahamu. Haya mataifa makubwa mara nyingi yakiona kuna serikali duniani inawanyima maliasili, kama wa Iran walipoingia na kubinafsisha makampuni ya mafuta ya wazungu, mafuta yakawa chini ya serikali, hii serikali ikaonekana ni adui wa wazungu. Kutokana na hilo, wazungu huo wanafanya mbinu mbalimbali ili kuangusha serikali. Mbinu hizo kama kufadhili maandamano. Yale maandamano wakiyafadhili, wanahakikisha wanaingiza na vurugu ndani yake na kila kitu ili tu kuidondosha serikali. Au wakati mwingine huwa wanaamua labda kumpindua kiongozi, umeona? Saa zingine hata kumuua na wakati mwingine hata kumteka kama walivyofanya kwa Nicolas Maduro Januari 3. Sasa serikali ya Iran ni ngumu kuidondosha kupitia maandamano kwa sababu wamejaribu sana, na haya ya mwisho ya juzi ambao pengine ndio walitarajia wanaweza kumdondosha kiongozi wa Iran imeshindikana. Na ni ngumu pia kupitia mapinduzi, imeshindikana. Kwa hiyo nafasi ya mwisho ya pekee ni kupitia pengine kuiingiza Iran vitani. Sasa kuingiza Irani vitani peke yake pia haitoshi kuidondosha hii serikali, kwa sababu hii serikali ilishaonyesha ustahimilivu katika vita ya miaka 8 pale Marekani walipoisaidia Iraq kuipiga Irani miaka ya 80. Miaka 8 hii serikali iliendelea kukaa vitani. Kwa hiyo hicho kitu pia Marekani wanafahamu kwamba itakuwa ni ngumu pia ukiingiza Irani vitani alafu tutegemee hii serikali idondoke, itapigana mpaka mwisho. Na hiki ndicho ambacho tunakiona sasa hivi na tutaendelea kukiona, na kila mtu atamchakaza mwenzie. Kwa hiyo vita itakuwa haina mshindi. Sasa kitu pekee ambacho wanafahamu kinaweza kudondosha hii serikali, Wairani wenyewe wanaweza kuidondosha hii serikali yao. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi Donald Trump katika video mbalimbali zinamuonyesha akiongea akisema kwamba yeye anawasaidia wananchi wa Iran ili wao wachukue sheria mkononi, yani wachukue hatua wenyewe. Kwa hiyo anachotaka kuwaonyesha wananchi wa Iran ni kwamba wote wale wasioipenda serikali yao, sisi tunawasaidia kuipiga hiyo serikali, alafu nyie humo ndani sasa, kwa kuwa nchi tayari inaingia katika vurugu, nyie humo ndani malizieni mchezo kuidondosha serikali yenu. Ndicho hicho ambacho Donald Trump anamaanisha kuwaambia Wairani tunawasaidia, kwa hiyo nyie wenyewe sasa chukueni hatua humo ndani, tumeshawalainishia, chukueni. Kwa hiyo hiko anachokifanya Marekani na Israel, hasa hasa Marekani. Marekani haitaki vita ya muda mrefu. Donald Trump hataki vita ya muda mrefu kwa sababu itazua maandamano pia Marekani, kwa sababu Marekani hawaitaki hii vita. Kwa hiyo Donald Trump anachotaka kukifanya ni vita ya haraka haraka, na hataki vita itapakae kila sehemu. Kwa hiyo anachotaka kukifanya ni kutengeneza hali ya taharuki ndani ya Iran ili wa Iran waanze wao wenyewe, wale wa Iran tunaowaonaga wanaandamana, waanze kutoka barabarani kuandamana, kufanya vurugu, ili wao wenyewe ndo waidondoshe serikali. Kwa hiyo wanawapampu wa Iran kiakili, kisaikolojia, ili kwa mikono yao kama walivyofanya wa Libya, kwa mikono yao waidondoshe serikali yao. Ndicho ambacho Marekani wanakifanya. Wakiidondosha serikali yao kwa mikono yao, maana yake ni kwamba vita itakuwa fupi. Kwa hiyo Donald Trump atakuwa kapata faida. Mmenielewa? Lakini usipoweza kuwashawishi wananchi wa Iran kuidondosha serikali yao wenyewe, maana yake ni kwamba vita itakuwa ndefu. Hiki ndio kilichopo. Kwa hiyo mbinu yao sasa hivi ya maneno Ni kuwalaghai kisaikolojia wananchi wa Iran, kuwaambia kwamba sisi tumewaanzishieni, nyie malizieni. Kwa hiyo obviously tunafahamu vita ni mbinu, kuna mbinu chafu huwa zinatokea. Kwa hiyo tunajua pengine sasa hivi tayari pengine kutakuwa kuna majasusi labda hizo nchi kubwa ndani ya Iran wanatengeneza vikundi pengine kwa ajili ya kuhakikisha vile vikundi vinajichanganya na wananchi ili kuleta amsha amsha, wananchi waidondoshe serikali ya Iran wenyewe. Ndicho hicho ambacho wanakitaka Marekani, ili vita iwe muda mfupi. Watafanikiwa katika hilo? Hebu tuangalie kama wananchi wa Iran nao watakuwa mazwazwa kama wananchi wa Libya walivyofanya kuidondosha serikali yao wenyewe, na leo hii wanalia pale Libya kwa sababu ya nini? Ya njaa. Katika hili, kwa sababu vitani huwa watu hawaingii katika vita na makombora na mitutu ya bunduki tuwe. Vita, kuna vita huwa zinapiganwa kwa aina nyingi. Vita ya mitutu, lakini pia kuna vita ya saikolojia, vita ya propaganda. Kwa hiyo hapa sasa Marekani wanajaribu kupigana pia vita ya propaganda, vita ya saikolojia. Mmenielewa, na saikolojia. Kwa hiyo tuangalie wananchi wa Iran watalaghaika kisaikolojia na maneno ya Donald Trump na Netanyahu ili waungane waanze kutumia haya machafuko kama njia ya wao kuidondosha serikali yao. Tuangalie. Lakini pia kuna uwezekano wananchi wa Irani sasa ndo wakaungana na kuipenda zaidi serikali yao, kwa sababu wananchi wa Iran wapo, unajua nchi zote lazima kuna wananchi wengine huwa hawaipendi serikali, lakini pia lazima kuna wananchi wanaipenda serikali. Ndio maana hata katika mikutano ya kisiasa utaona chama tawala kimejaza wananchi wameenda kukishangilia, na vyama vya upinzani pia vinajaza wananchi wanaenda kuwashangilia, kwa sababu hakuna nchi ikapendwa na wananchi wake wote, yani serikali ikapendwa na wananchi wake wote. Labda hiyo serikali itakuwa serikali ya peponi. Serikali zote za duniani kuna wananchi wataipenda na kuna wananchi wataichukia. Ndio maana mikutano ya siasa wanajaa kote kote. Iran kuna watu kama milioni 90, ni wengi sana. Yaani Wairani wako wengi kuliko sisi wa Tanzania. Tunaowaonaga katika maandamano hawafikagi hata milioni 3. Ni maelfu tu ya watu, wala sio mamilioni ya watu tunaowaona kwenye maandamano. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Wairani wenyewe wengi wanaipenda serikali yao. Wachache wale maelfu ndo tunawaonaga kwenye maandamano wanaichukia serikali yao. Kwa hiyo pengine Donald Trump na Netanyahu wanafikiri kwamba wale maelfu ya wanaoandamanaga wanaweza kudondosha serikali, lakini tunachoweza kukiona, tunaweza tukaona mamilioni ya Wairan wakaungana na kuisapoti serikali yao, kwa sababu Wairani wanaunganishwa na kitu kimoja ambacho ni dini yao. Wairani asilimia kubwa ni Waislamu. Pia wanaunganishwa na dhehebu, asilimia karibu 90 ya Wairan dhehebu lao Shia. Wanapigania udhehebu na wanapigania dini. Hawawezi kukubali kulaghaika na Marekani na Israel kwa sababu wanaichukia Marekani na Israel kwa sababu huwa inaua wa Palestina. Kwa hiyo katika swala la Wairani kuichukia serikali yao ni jambo lingine, lakini Wairani kuwashadadia Marekani na Israel ambao huwa wanawaua wa Palestina, hiyo nayo ni ishu nyingine. Kwa hiyo sidhani kama Wairani wanaweza wakaungana na Marekani na Israel kwa sababu huwa hawawapendi. Tunaweza tukawashuhudia sasa Wairani ndio wakaungana pamoja dhidi ya Marekani na Israel. Sidhani kama wanaweza wakafanya makosa ambao waliyafanya wananchi wa Libya. Na tumeshaona hata katika vita ya siku 12 ya mwaka jana, tuliona Wairani wameungana na serikali yao. Tuliona Wairani wanaikashifu Marekani na Israel. Waliungana na walitoka barabarani, na hata vita ilipoisha walitoka barabarani kuishangilia serikali yao. Kwa hiyo hiko pia ndo tunaweza tukakiona sasa hivi. Na Marekani pengine wanajua hilo, ndio maana Donald Trump kaanza mapema kuwalaghai kisaikolojia kwamba tunawasaidieni muondoe huo uongozi. Kiuhalisia kila serikali kuna watu wanaichukia. Hata serikali ya Donald Trump kuna waandamanaji wengi huwa wanaichukia. Ninaitwa Robin Recho. Endelea kutembelea chaneli yetu, tutaendelea kukupa yanayojiri juu ya hii vita inayoendelea kati ya Iran na Israel na Marekani. Narudia tena, vita hii itamgusa kila mtu kutokana na kwamba inapiganiwa katika Ghuba ya Uajemi, eneo lenye mkusanyiko mwingi wa nishati. Kwa hiyo mafuta yanaweza yakapanda bei na bidhaa madukani na masokoni zikapanda bei. Na wananchi wa Afrika wengi huwa wanafikiri haya mambo hayatakiwi kufuatiliwa, yanatakiwa kufuatiliwa. La sivyo mtakuja kuanza kulaumu serikali zenu kusema kwamba vitu vimepanda bei madukani, kumbe hamfahamu kwamba kuna vita inaendelea ambayo ndio itakwenda kuwa sababu ya vitu kupanda bei madukani.